Ameniagiza niwaambie kwamba wanahabari na vyombo vya habari ndio mastaa wetu msimu huu, mastaa wetu wakubwa kabisa, kwa namna ambavyo mmekuwa mkishirikiana nasi kwenye matukio yetu mbalimbali, kwa namna ambavyo mmekuwa mkitoa taarifa za michuano yetu. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu taarifa zenu zimekuwa zikisaidia kwa kiwango kikubwa kuwa motivate, kuwashawishi na kuwafanya mashabiki wetu wa thamani kabisa wahudhurie viwanjani, na wale ambao wanashindwa kufika viwanjani basi wapate moyo wa kwenda kushuhudia michezo hii kupitia television, kupitia kwa wadhamini wetu wenye haki za matangazo ya television Azam TV. Lakini pia wapo wengi ambao wanaendelea kufuatilia michezo hii ya ligi kupitia mdhamini wetu mwenye haki ya matangazo ya redio TBC. Na kwa ujumla, na niseme kwamba ubora unaowavutia watu wengi kwenda viwanjani unatokana na nguvu tunazopata kutoka kwa wadhamini wetu, hasa mdhamini mkuu Benki ya Biashara ya Taifa NBC. Na kwa ujumla wake basi ni wakati wangu huu kufikisha ujumbe huu kwenu kwamba tunaamini yote haya yanaanzia kwenu nyie habari na vyombo vya habari. Tunaendelea kuomba wakati huu sasa tunaingia kwenye mzunguko wa 23. Tumesaliwa na michezo michache kabla hatujafika mwisho wa msimu huu. Basi tuwaombe tuendelee kushirikiana mpaka tutakapofika mwisho, na nimalize kwa kusema asanteni sana, na tunawatakia kila laheri kwenye maandalizi ya michezo inayofuata. Asanteni sana.
Kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutuamsha salama na kufikisha mahali hapa salama. Sisi kama wachezaji naamini tulipokuwa tunafanya mazoezi tumejitahidi sana katika mazoezi, tumefanya kazi. Kwa hiyo imebaki sisi kuchukua yale ambayo wametupa walimu katika mazoezini kuhamishia katika mechi, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kutimiza malengo yetu ya kuweza kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho.
Asante nahodha msaidizi, na sasa niwakaribisheni wanahabari kwa ajili ya maswali. Karibuni kwa maswali. Mpe kipaza sauti.
Kwa namna ambavyo Kagera na timu nyingine za chini za nafasi ya nne kuendelea kushuka chini huwa na tofauti kidogo na Simba na Yanga. Kama wachezaji huwa mnaambiana nini kuelekea katika mchezo huu? Kwa sababu performance pia huwa inakuwa tofauti kabisa na hizo zingine unakutana vita na nani, lakini unacheza na Simba na mchezo tofauti.
Sisi kama wachezaji kila mechi kwetu tunahitaji kupambana tuweze kupata pointi tatu, sio mechi ya Simba na Yanga tu. Mechi yote iliyokuwa katika ligi tunahitaji kupambana tuweze kupata pointi tatu. Kwa hiyo ila mechi inapokuja mechi kama Simba na Yanga, kutokana na ni timu kubwa na ambayo ni timu ambayo watu wengi wanaangalia na wanaweza kuonekana pale. Kwa hiyo hicho kinatujenga sisi kama wachezaji kuongeza juhudi zaidi kuweza kupata ushindi katika mchezo.
Asante. Swali la pili. Swali la pili. Wakati tunasubiri swali la pili, zungumza wewe na mashabiki wa Kagera Sugar, unawaambia nini kuelekea mchezo wa kesho?
Na waahidi washabiki wetu waendelee kutusapoti kwanza, kutokana na sapoti yao ni muhimu kwetu. Vile vile kesho tunawaahidi matokeo mazuri kutokana na ukiangalia mchezo wetu wa nyuma dhidi ya Simba tumeweza kuwapa ushindi. Kwa hiyo mechi ya kesho tunahitaji kwa nguvu kutokana na msimamo wetu ulivyo, hatupo pazuri, kwa hiyo tunahitaji pointi tatu. Kwa hiyo kesho waje kwa wingi na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kupata pointi tatu.
Swali la pili.
Mchezo wenu uliopita dhidi ya Geita Gold mlipoteza. Mnadhani kuna hofu yoyote ambao ilikuwa kwenu nyinyi wachezaji kwa kuelekea mchezo ujao?
Sisi kama wachezaji kupoteza katika mechi hakuna hofu yoyote kutokana ni matokeo na ndio yamepangwa. Sisi hatukutaka kupoteza, lakini matokeo yamepangwa hivyo na imetokea hivyo. Kwa hiyo kama kesho tutazidi kupambana zaidi tuweze kupata matokeo. Hicho ndio cha msingi.
Swali la mwisho.
Sasa uimara wa timu unasababishwa na wachezaji, lakini pia udhaifu unasababishwa na wachezaji hivyo hivyo. Kuna mchezaji yeyote ambaye mnaona atakuwa na jicho la pekee kesho mkimtazama katika mchezo, kumchunga kwa ajili ya kufikia malengo yenu na labda
Timu gani?
Mpinzani.
Wachezaji wote ni wale wale tu, hakuna mchezaji yote tunayemwona ambaye anaweza kutuzuru. Sisi kama benchi la ufundi wamekaa, wametupa mbinu zao za kuweza kuidhibiti Simba, na naamini sisi tutafanyia kazi kesho tukiwa katika mechi. Na naamini mbinu hizo tunaweza tukafanikiwa na tunaweza tukatoa matokeo.
Good afternoon, everyone. First of all, sorry for the delay. I moved forward the training 1 hour, trying to reach the press conference as soon as possible. I spent 1 hour and 45 minutes on the road to reach here. I didn't even have time to have shower or to have lunch. I already talked about this. It's a pity that I have to make you wait for me in these circumstances. And I think we need to look for a better solution because this is uncomfortable for everyone. Second thing, you said 2 days to prepare the game. No, 2 days to try to rest because, as you know, most of the times, the day after the game is to rest, then the next day is recovery training session. So this is what we did, 2 trainings to try to recover some players. We don't even have players to complete a 20 list for tomorrow's game. It's going to be a tough game, and as 95% of the times we are facing a team which had one more day than us to prepare this game. But tomorrow we are playing at home. It's going to be a different game than the one we played in Kagera. The only thing I hope is that, because I think in Kagera we play very good the first half, very good. We should have lead that game 4-0 half time. In fact, we scored a legal goal that they disallowed because of a handball. Then they scored in second half also because of a handball. And they didn't say that it was a foul. Both handballs were non-intentional. So according to the rules, their goal was legal. Our goal also in first half was legal. So now in a better pitch, and I hope with the things that we cannot control, manage in a fair way, we hope to have a better result.
Thank you, coach.
It's not there neither, I forgot. So we don't have defensive midfielders. So we have solutions. Yes, we have solutions. We can play some other players in that position. We can play with a different system. We can play without defensive midfielders. You will see tomorrow what we are doing today for 15 minutes in the pitch and in the board, and tomorrow in the video. But we try to work on the solutions we have. And with that, with no excuses, tomorrow, even knowing of the difficulties, because when you are missing so many players and so many key players and so many players in the same position, it's difficult to perform the way you want. But I'm sure that tomorrow, even with that, we are going to fight for these 3 points, and we are going to show a good level and give some joy to our fans.
Thank you, coach. This is what karibu.
Now, I have to say thank you to the ones who are still coming to the stadium and supporting us and believing in us, even the difficulties, or despite the difficulties. And I hope they tomorrow, seeing that the team never gives up and still fights and still wants to play good games and score goals like the last one, attend to the stadium. I wish there will be much more fans than the last game against Ruvu Shooting, because they are important for us and we are playing for them, and the ones who are there will have this joy. And when we play at home, I think we always respond in front of them, and tomorrow I hope they can come even if the situation is like that and we are far from the first position, and it's a day in the middle of the week. They have to work, but still at 7 p.m. I hope there's a good attendance and they are supporting us.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.